Cheza tumetoka kwenye CAF Champions League juzi, baada ya siku tatu tukutana na mechi kama hii ya Fountain Gate, bado tumepata ushindi. Kikubwa ni kuendelea kuwapa nafasi wachezaji ambao tumewasajili ili waweze kupata ile good chemistry na hatimaye tupate timu ile ambayo tunaiangalia. Mimi nilikuwa nalia kuna eneo la ushambuliaji. Wow, yes, leo mshambuliaji kafunga goli Jonathan Sowah. Goli zuri sana amefunga, lakini angalia back lineup anatoka kwenye eneo la nyuma anafunga goli. Lakini Jean Charles Ahoua MVP huyu ambaye msimu uliopita alikuwa ni most creator, ametengeneza nafasi nyingi na magoli mengi. Leo pia amefungua akaunti yake magoli hapa na ndio amekuwa man of the match baada ya mchezo. Kwa hiyo niseme eneo la kiungo ambako mwalimu amempanga alikuwa anacheza Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza double pivot kwa defensive. Yusuf Kagoma ni more defensive kuliko more attacking. Ukimwangalia Kagoma anapocheza na Mzamiru Yassin ni kama wanacheza mpira unaofanana, lakini mmoja ni more defensive ambaye ni Yusuf Ali Kagoma. Eneo lake kazi yake kubwa ni kuilinda back four isije ikapata madhara, ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Nini alikosa Mzamiru Yassin? Ni ile good interlink, kuiliki timu ya nyuma na mbele, kwa sababu alikuwa anacheza eneo la central midfield namba 8. Alichokiwa kifanya ni zile key passes, kutengeneza muunganiko wa nyuma na wa mbele ili tuweze kupata good chemistry kuna eneo la 1/3 ya uwanja. Ndicho kitu ambacho alichokiona Mwalimu Selemani Matola, akaamua kumpumzisha, akamuingiza Alassane Maodo Kante kwenye lile eneo la central midfielder. Na Naby Keita leo umemuona amecheza kwenye eneo la namba 3 ambako ndio akicheza ana enjoy kucheza mpira kwenye eneo la namba 3. Na umeona wao, yes, amecheza vizuri, amedeliver vizuri, tuna furaha na namba ambayo amecheza. Lakini mwingine ambaye mimi amenipa game time nzuri ni huyu bwana mdogo ameingia dakika chache sana.
Morris Abraham.
Achana na Morris Abraham, nimeshazungumzia Morris hapa. Huyu bwana mdogo Wilson Nagu. Angalia kuna moment moja ya hatari ameweza kuifanyia interception, ameweza kupoka mpira miguuni mwa adui na hatimaye akafanya ile clearance. Maana ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, ni benchi la ufundi tuendelee kumwamini Wilson Nagu. Tuna beki mzuri wa kutumainia ambaye kimsingi namuona ataibeba Simba mabegani. Una Wilson Nagu, alafu una pacha ya Shamuka na Boy Inspector iliyopewa na Lucien Delorme ambayo imeprove kwamba wao ni pacha bora. Tunataka CAF Champions League na clean sheet. Mechi yetu ya kwanza hapa na Fountain Gate, another clean sheet. Maana yake hawa wachezaji wazuri sana kwenye eneo la backline. Maana yake eneo la defense Simba ni bora. Maeneo ya kurekebisha ni kuanzia kwenye eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji ambalo leo tumeona tumepata magoli.
Umemzungumzia Rushine au mbona mnaondoka taa kwanza?
Sisi tumefurahi kwa kupata ushindi wa kwanza kwenye NBC Premier League kwa magoli 3 na alama 3. Ni jambo la kupongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri kwa nafasi walizozipata. Lakini kuna wachezaji wazuri ambao naweza nikawatolea maelezo kama Lucien Delorme, namna ambavyo amecheza. Mimi namuita Van Dijk. Huyu ni beki gari mwenye thamani hapa Tanzania na Afrika. Lucien Delorme, hakuna beki bora kama Lucien Delorme. Hayupo, kama yupo mlete hapa. Hayupo beki bora mzuri kama Lucien Delorme. Huyu ni Van Dijk.
Kwenye ligi yetu hiyo.
Haipo. Huyu ni Van Dijk, beki mwenye thamani. Lucien Delorme umemwona hapa. Kutoka kwenye eneo la defensive area anakwenda kuscore free header. Goli la kwanza wa klabu ya Simba hapa anaweka Lucien Delorme. Hakuna beki bora kama huyo. Kuanzia footwork, fitness level, ball brain, ball balance, ball control, anaweza Lucien Delorme. Mmemwona hapa. Bonge moja beki. Kwanza hana papara, ni mtulivu. Anacheza inaitwa kitaalamu tunasema ni relaxation football. Anatulia, ni mzuri kuna kuclear mipira ya juu, area balls, ni mzuri kuna kuruka mpira ya kichwa, ni mzuri kuna kufanya interception na ball blocks. Huyo ndio Lucien Delorme ambaye mimi leo ndio ningempa man of the match wa leo. Kwa sababu gani? Kwanza akafanya eneo la defensive area, eneo la goalkeeping kuwa safe dakika 90 zote. Umeona hajaruhusu goli kuanzia kwenye CAF Champions League dhidi ya Gaborone away, hajaruhusu goli mpaka leo mechi ya Fountain Gate hajaruhusu mpira. Umeona? Huyo ndio Lucien Delorme, kulifanya eneo kuwa salama. Musa Pimpi Kamara leo alikuwa na uwezo kukaa kiti pale akaletewa, akanywa kahawa na kashata akamaliza na bado asipate goli. Huyo ndio Lucien Delorme. Lakini ukimwangalia Lucien Delorme namna ambavyo anafanya mawasiliano na beki zake. Anawasiliana na Shomari Kapombe, show me the way. Anawasiliana na Nabi Kamara, anamwambia ukipanda rudi kwa natural position, na kweli unapanda unarudi kwa natural position, kuja kuziba space. Mpira ni wa space. Huyo ndio Lucien Delorme, ni Ni beki, wakati huo ni kiongozi uwanjani, wakati huo ana act kama kocha. Rushine De Reuck, na umeona anavyocheza. Akipanda kwenye circle of arc juu karibu na mstari, anakumbuka kwamba antena zangu zimekaa wapi, kushoto na kulia. Anaanza kwa Kapombe au anaanza kwa Nabi Kamara, defense inakwenda, mambo yanakwenda. Huyo ndio beki bora ambaye mimi namzungumzia, thamani yake ni kama Van Dijk.
Ukizungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili zinaonekana kuwa za kitofauti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walionekana kama hawaposesi mpira. Baada ya kuingia kwa Morris Abraham tulianza kuona possession ya mpira ikiwemo miguuni mwake na kusupply wa mzuri wa mipira ukiwa miguuni mwake. Pengine labda ni muda sasa wa kijana kuaminiwa na kupewa nafasi dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana inaonekana ya kwamba pindi anapokuwa akiingia yeye timu huwa inabadilika na inaonekana inacheza tofauti na wengine.
Abraham Morris, Abraham Morris, wow, wow, wow. What a player. Abraham Morris ndio new Lionel Messi hapa. Huyu ni zaidi ya Lionel Messi. Angalia anavyofanya ile quick turning akiwa na mpira. Abraham Morris mchezaji wa daraja la kubwa. Angalia leo alikuwa anapita maeneo ambayo huwezi kupita kwa macho. Abraham Morris umemwona. First touch yake, namna ambavyo anafanya dribbling with speed, with anticipation kuna eneo la wide. Angalia leo mashambulizi mengi tumepitia eneo la flanks, kulia na kushoto. Abraham Morris alifanya eneo la kulia lionekane kama vile jehanam au tanuri la moto kule kwa anacheza, na ndivyo ambavyo timu ikaanza kupata ile tunasema good link, muunganiko wa nyuma na mbele baada ya kuwepo. Leo kama mjui kitaalamu, Abraham Morris amecheza namba 3 uwanjani. Amecheza kama winga, amecheza kama namba 10, amecheza kama kiungo wa chini. Huyo ndo Abraham Morris ambaye mimi nimempa 20,000 pale bwana, mechi kuisha. Ni bonge moja mchezaji ambaye kimsingi tutamfaidi sana. Huyu Abraham Morris, wachezaji kama hawa kwenye mechi kama ile ya dabi wangecheza hawa, Yanga angekoa damu. Kwanza ana spidi, ana pumzi, fitness level yake ni kubwa. Unamwekaje nje mchezaji wa Zenio? Abraham Morris ameingia, he was born to entertain fans. Ameingia hapa ndio mashabiki tukaanza kupata raha ya mpira. Mimi babu nimesafiri kutoka Sinza mpaka hapa, nimekuja kuenjoy mpira. Unajua raha ya mpira Simba ni ile sexy football. Ulikuwa unaona kwa Abraham Morris, anagusa, anachia, anagusa, anachia, anafungua chumba, anafungua box box, anapekua mpira, anapeka mbele, ameshika mali. Huyu ndo Abraham, huyu ndo mpira tunaotaka sisi. Unajua umetoka kwenu nyumbani una mawazo kibao ya familia, ukija uwanjani hapo utolewe stress. Na kutoa stress ni Abraham Morris, umeona bwana mdogo? Kinda. Kwa hiyo akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi, na muona mchezaji ambaye ataisaidia Simba pakubwa, kwa sababu kwanza umri wake ni mdogo, ana umri alionao anaweza kufanya kila kitu. Energy yake ni kubwa, bado ana nishati kubwa, lakini bado anasikiliza mpira. Technical ability yake ni hali ya juu sana. Angalia namna ambavyo anafanya 3 against 1, 2 against 1, 3 against 1, anafanya ile penetration, persuasion katikati ambapo huwezi kupita. Umeangalia kuna moment alitengeneza pale watu zaidi ya watano wakapita. Huyo ndio Abraham Morris. Kwa hiyo sisi tunatamani mpira kama huo uendelee. Kikubwa tuendelee kusupport benchi la ufundi ambalo limeaminiwa, tuendelee kusupport timu yetu, tuangalie Jumapili wanakuja na mfumo gani. Lakini nina imani wachezaji hawa wakicheza hivi wakaongeza juhudi zaidi ya hapa, Jumapili Gaborone tunampiga za kutosha kabisa.
Jumapili Nyingi.
Nyingi. Mchezo wa kwanza.